Mheshimiwa Rais, mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe tumepiga hatua kubwa kama wilaya. Kwanza tumemlenga mfugaji ambaye kimsingi tumemhamasisha aweze kupanda malisho, lakini pia aweze kumiliki, kwanza amiliki ardhi alafu apande malisho na achimbe visima au virambo kwenye shamba hilo hilo la kwake kama utakavyoonyeshwa. Lakini kwa nini tuliamua? Ni kwa sababu ya kupokea malalamiko sana kutoka kwa wakulima namna wanavyoingiza mifugo kwenye mashamba. Tukaona tutafute chakula ili na wao wasiweze kuathiri wakulima. Lakini pili ni kwa upande wa wakulima. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa kuelekea Kilosa kuna eneo la Mikumi tunapakana nalo ambalo wakulima wamekuwa wakikuwa na migongano sana ya tembo. Sasa wamekuwa mazao yao yakiliwa kwa sababu wanapanda mazao ambayo tembo anayapenda. Kwa hiyo sisi tukashirikiana na watu wa TANAPA, mimi na kamati ya usalama na wataalamu wa halmashauri, tukashirikiana na TANAPA na TAWA, wakatupa elimu kwamba tembo kuna mazao hayapendi kama ufuta. Kwa hiyo tukaona ili kuondoa hiyo migongano, lakini pia tumekuwa tukipokea lawama kama serikali kwa sababu tembo ni nyara ya serikali, Mheshimiwa Rais. Lakini hata wewe umekuwa ukilipa fedha nyingi kupitia hali maliasili kulipa kifuta jasho. Kwa hiyo tukaweza tukahamasisha ufuta maeneo yale ili tembo asiweze kuathiri wakulima na kusumbua uchumi wao. Haendi, Mheshimiwa Rais, kwa mujibu wa taarifa ambazo za kitaalamu zinaonyesha na hata wenyewe wameona hilo hapa Lubungo. Mheshimiwa Rais, baada ya hapo tukaona kwamba sasa tuhamasishe mazingira ambayo umekuwa pia ukihamasisha kwamba tulinde mazingira, kwamba hizi shughuli mbili zinaharibu mazingira. Kwa hiyo ndio maana ya hiyo kampeni. Lakini mpaka sasa ni wakulima na wafugaji 1445 wako kwenye kampeni hii, lakini wafugaji 379 wao wako ni 379, lakini wakulima ni 1066 na kufanya 1445. Lakini hapa tulipo tuna mashamba kama haya kwa sasa tumehamasisha mashamba katika wale 379 tumepanda mashamba 42. Na hii tumepata kwa sababu ya changamoto ya mbegu, lakini Mheshimiwa Waziri amewekeza, ametumia nguvu kubwa kutuwezesha kwa hayo mashamba yote 42.